Ukora mtupu. Na hiyo hospitali ni ya Gavana Malombe.
Kwanza
Na sisi tunajua ya kwamba Gavana Malombe sio mwizi, lakini watu yake wamekuwa wezi na wakora. Hatutakubali. Endelea kuiba. Pia ukienda hata hutaki picha, lazima uandikiwe ukapigwe picha.
Ya nini?
Na picha lazima uende ukapigwe kipigiwe nje.
Hata
Mimi nimesumbuliwa na watu wakiniomba pesa.
Imagine.
Kwa hivyo peleka hiyo ujumbe kwa rais.
Ati hata ukimwi unapigwa picha.
Akianza kupeleka watu mbinguni, aanze hapa Mwingi. Heshimu wale wengine. Wale viongozi wameshambuliwa, waheshimiane. Mimi nikiomba gavana kitu nataka anisikize na masikio. Akiniomba kitu nimsikize na masikio. Lakini madharau usiletee Mulyungi. Tafuta madharau upeleke kwa mama yako ama kwa bibi yako. Lakini usiletee Mulyungi madharau. Tutapatana mbega kwa mbega. Tuko pamoja? Haya basi. Haya. Mheshimiwa CS Penina, tumefahamiwa na elephant and I've been in touch with you and I thank you, even yesterday you called me. Kwa hivyo tia bidii kwa sababu hiyo nzungu inatuharibia mashamba, inaua watu. Kwa hivyo angalia ndio hiyo maneno umalize. Na pia mambo ya compensation sukuma. Nilikuuliza bunge and you confirmed that you are going to compensate. You are going to compensate. You are going to compensate those who have been affected. Hakuna maji mingi. Hakuna. Maji ni account. Lakini saa hii hakuna maji mwingi. Ati tukiuliza hawa watu ya maji hapa wanasema generator imekatwa, stima imekatwa. Stima mahali kule inapambiwa imekatwa. Hiyo ni wizi na ukora. Hiyo ndio naongea. Kwa hivyo tuangalie hiyo maneno ya maji. Wale wako hapo wa gavana wamwambie ukweli. Mambo ya kusema ati Mulyungi ni mbaya, wachana na hiyo ukora na mashetani. Ya? Muende muambie ukweli, Mwingi hakuna maji. Kama ni stima imekatwa, aongee na minister wa stima, minister wa energy, a connect. Yeah, ni kuongea tu na wao. Na mbili utalipa baadaye. Yeah? Iko nini?